Haleluya. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukukaribisha tena katika somo ambalo tunaenda kujifunza katika wakati huu. Jina la Bwana na lihimidiwe kwa kutupatia tena wasaa huu mzuri. Ninapenda kwanza tuweze kuomba pamoja nawe tunapoenda kujifunza, ili tukaribishe uwepo wa Mungu na Roho wake Mtakatifu ambaye anaweza kutufundisha yale yote. Kwa wale ambao mnajisikia afya zenu sio nzuri, tunaye mponyaji na ninapenda kwenda kuomba kwa ajili yenu. Na wale ambao mmefikwa na msiba, basi tunaenda kuomba kwa ajili ya tumaini pekee ambalo lipo katika Kristo. Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa rehema zako, wingi wa fadhili zako. Wewe uliye nguvu na tumaini kwetu, tunakuomba wewe ututiaye nguvu, tunakuomba watie nguvu wote wanaotazama na wote ambao wamepatwa na misiba, uwe faraja kwetu. Tunaomba ulibariki hata neno ambalo tunaenda kujifunza, tukiyakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Ni katika jina lake Yesu tunaamini kwamba Bwana utatupigania na utakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari, sawa na ulivyoahidi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Katika kitabu cha Mhubiri, fungua pamoja nami. Somo letu la leo ni part 7 ya Gaidi aliyesitirika, na sehemu hii ya 7 inasema Gaidi aliyesitirika afunuliwa. Gaidi aliyesitirika afunuliwa ndiyo somo letu. Mhubiri 3 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa tusonge mbele kidogo katika mstari wa mbele. Inasema katika mstari wa 4 ya kwamba kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Fungu la 7 ndilo chimbuko. Ni kwamba kuna wakati ambapo tunaweza kunyamaza kimya, kuna wakati wa kusema. Ndiyo maana somo letu linaitwa Gaidi aliyesitirika afunuliwa. Ni kwamba mambo mengi yanaweza kusitirika kwa wakati mrefu, lakini kuna wakati ambapo ni wakati wa kufunuliwa, ni wakati wa kusema, hata kama yatakuwa yanagusa maisha yangu mwenyewe ama maisha ya rafiki yangu, lazima wakati ufikapo wa kusema lazima yasemwe na kuwekwa wazi. Kwa nini? Kwa nini tuseme kwa wakati husika? Sikia, Nabii Ellen G. White aliandika ya kwamba the work which the church has failed to do in the time of peace and prosperity, she will have to do in a terrible crisis under most discouraging, forbidding circumstances. The warnings that worldly conformity has silenced or withheld must be given under the fiercest opposition from enemies. Anasema kwamba kazi ambayo kanisa limeshindwa kuifanya wakati wa amani, litapaswa kuifanya katika wakati wa kukatisha tamaa, katika wakati wa dhahama kubwa, na ambapo kutakuwa na hali ya kutisha na ya kukatisha tamaa. Maonyo ambayo kufungamana na ulimwengu kumeazima ndani ya kanisa Yatapaswa kutolewa wakati wa upinzani mkubwa wa maadui. And at that time, the superficial conservative is not here distinguishing theological conservatives from their liberal counterparts. She is describing those who put worldly conformity first and God's cause second. Yani anazungumzia kwenye mabano kwamba anapozungumzia watu wanaofungamana na ulimwengu ndani ya kanisa, anazungumzia wenye katika mtazamo wa kiteolojia ni wale ambao watafungamana na ulimwengu na kuifanya kazi ya Mungu ya ziada. Cha kwanza, wao wanashikamana na ulimwengu na kuogopa kutoa maonyo kwa sababu wanaona watapoteza kupendwa kwao na ulimwengu. Kwa hiyo kazi hii ambayo wanaogopa kuifanya kwa wakati huu wa amani, watalazimika kuifanya hata kama sio wao. Wote ambao wananyamaza kimya wakati wa kuongea, wakinyamaza, tutaifanya kazi katika wakati mbaya sana. Time, muda ni kitu cha msingi kuelewa. Kama ni wakati wa kuzungumza ukweli na kanisa linatakiwa ling'ae ulimwenguni ni sasa. Tukichelewa sasa, tutapaswa kuifanya hiyo kazi katika wakati mgumu sana ambao haijawahi kutokea na hauko mbali. Nimenukuu kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Last Days Event cha Kiingereza, ukurasa wa 174 aya 3, na anasema kwamba katika yote tutambue Mungu wetu ni Mungu gani, ndipo tutaenda kujua. Sikia, Biblia inatuambia kwamba Yesu alituambia ya kwamba hakuna siri ambayo itabakia. Kwa wakati fulani inaweza ikaonekana kuna vitu havijulikani, lakini ahadi ya Mungu ni kwamba hakuna siri ambayo itabakia, kwa sababu Mungu wetu ni muweza. Kuna mafungu ambayo nataka nianze nayo kwa ajili ya kutiana moyo juu ya imani juu ya Mungu wetu. Kwanza tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:17. Tunapaswa kujua tabia ya Mungu wetu na kumheshimu na kujua ya kwamba yeye ndiye muweza, hakuna mwingine hapa duniani. Kumbukumbu la Torati 10:17 linasema ya kwamba, Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa rushwa. Mungu haangalii uso wa mtu. Mungu wetu ni mweza, ni Mungu mkuu, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kinatufanya tusizungumze kwa wakati kama huu? Kingine pia katika Zaburi 66, tabia ya Mungu wetu tunaiona iko tofauti na miungu yao ambayo wanaitegemea. Zaburi 66 mstari wa 5, Biblia inatuambia kwamba njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko mlikomfurahia. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa, waasio wasijitukuze nafsi zao. Sikiliza, Mungu yuko macho, anaangalia mataifa wanaoasi ili wasije wakajiinua. Kwa hiyo kuna kikomo chao, anawashusha chini. Tunaona kwamba tabia ya Mungu wetu ni ukuu na utukufu. Mungu wetu ametukuka, Mungu wetu ni mkuu. Kwa nini watu wengi wanamwacha Mungu kama huyu na kutegemea mwanadamu, na kutegemea wanadamu na kujitumaini katika nguvu za mwanadamu? Niwaambie kwamba wote wanaotegemea nguvu za wanadamu katika kipindi hiki watazimia na kupoteza matumaini. Miguu yao italegea, mifupa yao itatetemeka, kwa sababu waliweka tumaini kwa wanadamu. Sasa sikiliza, Gaidi aliyesitirika afunuriwa, ndiyo somo ambalo tunaenda kujifunza. Ahadi ya Mungu, tunaona kwamba tulikwisha kuona kwamba vita yetu si ya damu na nyama. Waefeso 6:11 nasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ndiyo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Swala vita yetu ni falme na mamlaka, wakuu wa giza, tulitangulia kueleza katika pati iliyopita, na sasa tunaenda kujifunza, je, shetani anatumia vitengo gani ili tujue sasa gaidi aliyesitirika ni nani hasa, na je ni shetani ama ni watu wengine wanatumwa na shetani? Tutaenda kujifunza shetani ana vitengo vinne ambavyo vinafanya kazi kubwa, ambayo ninaenda kukuonyesha kwenye Biblia. Tutambue ya kwamba vitengo hivi ni vitengo hatari kwa mwanadamu. Kama hatutakuwa na Mungu tutaisha. Kama Mungu angeiacha hii dunia akawaachia, tungekwisha. Na tunaona kwamba tunaendelea kuwepo ni kwa sababu Mungu amesimamia. Kuna kikomo ambacho amewapa wasivuke. Katika kitabu cha Marko 4:22 anasema, inaweka bayana kuwa hakuna kitu kilichofichika ambacho hakitadhihirishwa. Biblia inasema Mark 4:23 inasema, for there is nothing hid which shall not be manifested, neither was anything kept secret, but that it should come abroad. Yani kila kitu kimebaki siri, lakini kinaenda kuwekwa wazi. Anasema, kwa maana hakuna neno lililostirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije litokee. Sasa Mungu ametuahidi anatufunulia siri zote. Twende katika kitabu cha Ayubu tuanze kuona vitengo vinne ambavyo shetani anavitumia na nini maana ya hivyo vitengo. Namba moja, ilikuwa siku katika Ayubu sura ya kwanza tunaona ilikuwa ni siku ambapo wana wa Mungu walijidhiri, walikusanyika kwa Mungu kwenda kwa ajili ya kuzungumza. Wana wa Mungu tunaozungumza nao, tunaoonyeshwa katika Ayubu, walikuwa ni malaika ambao walijihuzulisha mbele za Mungu. Wana wa Mungu miongoni mwao ni malaika pia. Walipojihuzurisha, Biblia inatuonyesha ya kwamba shetani naye alikuja mbele za Mungu. Hebu twende tukasome katika neno la Mungu. Twende tukasome katika neno la Mungu, tuanze kuona issue ambayo ilitokea kwa Ayubu, ndipo ambapo tutaenda kujifunza zaidi. Wakati huo ndipo ambapo shetani alikuja mbele za Mungu na alikuwa na ajenda. Sio kwamba alikuja kwa mbele za Mungu kwa ajili ya kufanya mapatano na Mungu, bali alikuja kusikiliza. Sikiliza, katika ibada zetu na kila sehemu, yeye kwenye mikutano, shetani na malaika zake huja pia hujihudhurisha, lakini yeye ni kusikiliza na kuangalia wapi ambacho kinasemwa na kutafuta namna ya kukiharibu. Ayubu 1 mstari wa 2, tuanze. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Ayubu huyo ni tajiri, amebarikiwa, ana watoto, nao wanawe huenda na kufanya kalama katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu watatu ili waje kula na kunywa. Siku ikatokea sasa, kutokana na uchamungu wake Ayubu, kuna mambo yakatokea. Chanzo kabisa, sikiliza, inaanza mstari wa 9, inasema baada ya Mungu kumweleza shetani, wewe umekuja kufanya nini hapa, umetoka wapi? Akajibu, nimetoka kuzunguka huku na huku huko duniani. Akaulizwa, je, umemuona Ayubu mtu wangu? Shetani akajibu, Bwana, na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani akajibu ya kwamba yani Ayubu anamcha Mungu kwa sababu tu Mungu amembariki na kwamba mali zake amezilinda. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Shetani aliwahi kufanya mashambulizi kwa Ayubu, lakini alikuwa kuna kizuizi ambacho ni ulinzi wa Mungu uliokuwa katika familia ya Ayubu. Na hivyo mstari wa 12 wa Ayubu 1 inasema, akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Swali ni kwamba Shetani ameruhusiwa kufanya vurugu kwa Ayubu. Shetani anaondoka, ameruhusiwa kwenda kumjaribu Ayubu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Shetani ataachiwa au jaribu ulimwengu zaidi ya miaka yote ambapo tumejaribiwa. Shetani anaenda kuachiwa kuijaribu kuitikisa hii dunia mpaka hata watu wadogo waliosoma, ambao hawajasoma, maraisi, raia, wote tutajaribiwa katika majaribu makali, kwa sababu kuna watu wanamcha Mungu na shetani ataenda kusema ya kwamba kwani wanakucha wewe bure, hebu niachie ni wajaribu, na ndipo itajulikana wenye imani za kweli kwa Mungu ijulikane. Sasa angalia, baada ya shetani kuruhusiwa, angalia mambo yaliyotokea kwa Ayubu, na hakuyafanya shetani mwenyewe. Gaidi aliyesitirika afunuliwa. Sikiliza mambo ya ajabu yanayofanywa na shetani na vitengo vyake. Ndipo ambapo tunaenda kupata siri ya vitu ambavyo vimeshindwa kujulikana miaka na miaka. Tutajua kwamba kuna vita ya kwanza ya dunia haijulikani muhusika mpaka leo, watu wanadanganywa danganywa. Tutajua ni nani ambaye alitumika na vikundi vya magaidi, tutajua nyuma ya pazia ni nani. Usishangae kuona yule ambaye huwa anakuja kukupa pole kwa unapopatwa majanga ndiye muhusika ambaye anatumiwa na shetani kuandaa yote haya. Biblia inatuonyesha kwamba shetani ameruhusiwa kwenda kumjaribu Ayubu. Sikia kilichotokea namba moja, ndiyo kitengo namba moja cha shetani ambacho kinafanya kazi ulimwenguni. Ayubu 1:13. Biblia inasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Watu gani waliataki mifugo ya Ayubu? Ni Waseba. Waseba ni watu gani? Ujue kwamba aliyeondoka kwa Mungu kuja kumjaribu Ayubu ni shetani, lakini tunaloona kundi linakuja kushambulia mifugo ya Ayubu ni Waseba. Anza kuona sasa picha na upana wa vita yetu tulionayo. Waseba waliotumwa walikuwa wametumwa na nani? Ni shetani. Na Waseba ni watu gani? Kwa hiyo ni kwamba shetani haji mwenyewe, anatuma mawakala wake. Kwa hiyo kuna kitengo kinaitwa Waseba. Namba moja, noti kwenye notebook yako. Waseba, kikundi namba moja cha shetani ambacho kinatumia na kinafanya mambo makubwa sana kwenye dunia hii na haijulikani. Hata Ayubu aliona tu kwamba aliletewa habari, yeye hakujua Waseba amewakosea nini, hajui. Waseba amewakosea nini, hajui. Sababu ya kuteka mifugo yake hajui. Lakini sisi tunasoma kwenye Biblia ni kwamba shetani ndiye alikuwa ameruhusiwa kumjaribu Ayubu kwa sababu anaona ni kwamba anamcha Mungu, kwa sababu eti amependwa na Mungu. Biblia inaonyesha Waseba ni watu gani? Hawa Waseba ni watu gani? Katika Biblia Isaya 45:14, Isaya 45:14 inasema, Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu. Wanatajwa kwenye Biblia kwamba Waseba ni watu walio warefu, watakujilia nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Sikiliza, Waseba walikuwepo enzi za mwanzo kabisa huko karibu na maeneo ya Misri, Egypt, ikiwemo Ethiopia walikuwepo, na kanda ya nchi za Uarabu Ndipo Waseba walipatikana. Sasa Waseba hawa wote walikuwa wakikutana na watu wa Mungu hawana uwezo, kwa sababu yalikuwa ni moja ya makundi ambayo yanaongozwa chini ya uongozi wa shetani kufanya ugaidi na utekaji katika mapori. Sikiliza, katika Ezekiel 23:42 inatupatia picha pia ya Waseba ni watu gani. Ezekiel 23:42 inasema, na sauti za wingi wa watu wenye hali ya raha zilikuwa pamoja naye, na pamoja na watu wasio na adabu. Waliletwa walevi toka jangwani. Waliletwa nini? Walevi toka jangwani. Pigia mstari, walevi toka jangwani. Wakawatia vikuku mikononi na taji nzuri za vichwa. Hawa walevi waliotajwa toka jangwani, Biblia ya KJV, King James Version inasomeka ifuatavyo. 23:42 Ezekiel inasema, and the voice of the multitude being at ease was with her, and with the men of the common sort were brought Sabeans from the wilderness. Sabeans, Waseba. Yani haisemi kwamba waliletwa drunkards from the wilderness. Inasema waliletwa Waseba toka polini ama katika nini, jangwa, ambayo inasema which put bracelets upon their hands and beautiful crowns upon their heads. Na anasema, and then I said unto her that was old in adulteries, will they now commit whoredoms with her and she with them? Anasema kwamba waliletwa Waseba toka jangwani, ambao walikuja kuwachukua wanawake malaya, ambapo walienda kufanya umalaya huko jangwani. Hawa Waseba ni majeshi, yalikuwa ni majeshi ya msituni toka mwanzo, ambayo yalitumiwa na shetani kwa ajili ya kufanya maovu, kuteka mifugo, kuteka utajiri. Lakini Ibrahimu aliambiwa kwamba hao nao watakuja kupiga magoti mbele zako, kwa maana watasema wewe Mungu yu ndani yako. Kwa hiyo usalama wa kushindana na hawa ni kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waseba ni watu gani? Bado nataka nikupe kitengo hiki cha shetani kinachotekeleza mambo makubwa na vita sehemu sehemu zikiendeshwa na haya makundi. Hakuna jipya. Biblia inaonyesha katika Isaya 45:14 inaonyesha kwamba walikuwepo toka karibu na Kushi, Ethiopia pamoja na Misri, sehemu ambazo ni nchi za Kiarabu. Kama Waseba asili yao ni misitu karibu na Egypti na Kushi, Ethiopia, haya maeneo yote ni Waarabu na dini kwa Waarabu leo ni Uislamu. Haikumaanisha kwamba wote walikuwa ni Waislamu au Uislamu ndiyo chanzo. Chanzo ni kuwa na tabaka hili. Je, makundi ya misimamo ya kidini yanayokaa misituni, wanayojihusisha na mashambulizi ya magaidi. Katika Wikipedia pia ukigugo kwa nini maana ya Sabians au Sabians, inasema kwamba were an ancient people of Saudi Arabia, walikuwa ni watu wa zamani wa Arabia, Saudi Arabia, Arabia Kusini. Inasema they spoke the Sabian language, one of the old Southern Arabian languages. They founded the kingdom of Saba Arabic, which was believed to be the biblical land of Sheba and the oldest and most important of the South Arabian kingdom. Kwa hiyo Waseba walikuwa ni watu wanaotoka sehemu za Uarabuni. Kwa hiyo kundi ile ambayo lilimvamia Ayubu na kuteka mifugo yake kwanza kilikuwa ni kitengo hicho cha kwanza kinaitwa Waseba. Yaani ni magaidi ambao asili yao ilikuwa ni huko Arabia, ni Waarabu na walijulikana baadaye, wanachukuliwa kwamba ni watu wenye itikadi kali za imani, lakini ukweli ni kwamba hilo ni kundi la shetani analolitumia toka zamani, ni magaidi. Na leo tuna prove kwamba kitengo hiki ndicho ambacho kinatumiwa na watu wa Mungu, wanakuwa hawajui nani kawatuma na hawajui vita ni ya nani na kosa tumewakosea nini. Ndio ambapo kila serikali zinahangaika. Kuna makundi mengi ya kigaidi ambayo yanajiita kama Islamic State, ambayo yanaonekana kama ni kundi, lakini yote yanatokea Saudi Arabia. Haya makundi yalikuwepo toka zamani na historia tumeona, hata Biblia inatambua hilo. Sikiliza, Kuna makundi mengi ambayo yanatumiwa ambayo ni wale wale Waseba wa zamani, leo wanabadilisha tu majina. Kuna India wapo, Iraki, Afghanistan, Nigeria, Pakistani, Yemen, Syria, Congo, Kenya, wote wapo haya makundi. Kuna ISIS, kuna Taliban, kuna Al-Qaeda, kuna Global Terrorist Index, kuna Al-Shabaab, kuna Boko Haram, kuna MR23 na kuna mengine mengi. Yote hayo ni Waseba. Haya makundi ya Waseba wa leo ndiyo yanayoleta matukio ya kutisha, halafu mtu aliyewatuma anakuja kutoa pole na kuwaombea. This is terrible, my friend. Lazima tunaenda kujifunza hivi vitu, lazima tujue kwamba ili tujue makundi yanayoletwa hayaletwi tu na wanasiasa. Kuna mtu fulani anahusika, gaidi aliyesitirika. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea lazima tuone. Katika picha hapo kuna mambo mengi inaonyesha kwamba hawa watu nao huwa wametumwa, sio wao tu, wao nao huwa wametumwa. BBC News inaonyesha Islamic State in Nigeria beheads Christian hostages. Walikuwa hawa ni kule Nigeria wamevamia makazi ya Wakristo. Unaona, huko walivamia makazi ya Ayubu, huku wanavamia makazi ya Wakristo kwa sababu wametumwa sehemu maalum. The Guardian inaonyesha pia Islamic State, the latest news and comment on the Islamic State ISIS militant group ambayo ilikuwepo kule Nigeria, inasema Mosa civilian first to be compensated for the mistaken coalition bombing. Yote wanalipua mabomu sehemu mbalimbali katika nchi. Islamic terrorism inasema katika Wikipedia, inasema ugaidi wa Kiislamu, inasema radical Islamic terrorism are terrorist acts against civilians committed by violent Islamists who claim a religious motivation. Sikiliza, na inaonyesha kwamba watu hawa hufanya haya kana kwamba ni mambo ya kisiasa, lakini ndani yake kuna issue ya kidini ndani yake. Ndio maana wanaweza kutoa kafara zaidi watu wa Kristo, sio wao. Aliyewatuma yupo. Ndio tunataka tutambue ni nani anayewatuma, anayesponsor magaidi yote duniani, na huyo mtu hajulikani, hajulikani. Na watu wanakuwa wanapata mambo mengi, halafu yeye wa kwanza kuja kutoa pole. Huu ni mchezo mjinga tu wa kijinga tu wa shetani. Haya makundi, viongozi wa serikali wanapaswa kuelewa hizi ndio siri muhimu ambazo hata sasa zitatusaidia kucheza kwa umakini dhidi ya mawakala wote na vitengo vyote vya shetani. Inaonyesha kwamba mpango wa New World Order unaletwa kuwa dunia iwe na serikali moja na kiongozi mkuu mmoja ili kupambana na ugaidi na kuleta amani. Mbona UN haijaleta amani? Badala yake UN na NATO ndio wameua watu wengi wasio na hatia na kuacha magaidi. Why? Tumeona Syria, UN ina jeshi, jeshi la NATO limeenda, ulishawahi kuona limetuliza amani? Ni kwa sababu ajenda zinazokuwa zinaletwa na hao magaidi na wao ni kitu kimoja, wasije wakawadanganya serikalini hata makanisani. Aya, tuangalie kule Rwanda, kipindi cha mauaji ya kimbali kule Rwanda, UN, jeshi la Umoja wa Mataifa lilikuwepo, lakini kwa sababu yale mauaji ilikuwa ni ajenda yao, waliacha watu wachinjwe, hawakupigana. Walikuwa na uwezo, walikuwa na silaha, walikuwa na uwezo wa kupigania kama kweli ni walinda amani, lakini waliacha mauaji yafanyike kwa sababu ni ajenda ya baba yao aliyewatuma. Kwa hiyo yale magaidi na wao na wale walioua watu kule Rwanda walikuwa ni wale wale, same thing, same people, same enemy. Lakini leo serikali zinagharamikia kutegemea jeshi la NATO. Angalia kule kwa Gaddafi, alitaka kuiunganisha Afrika na kufanya jeshi la Afrika moja, lakini wakagundua kwamba ameasi utaratibu wao na atakwamisha ajenda yao, wakapandikiza mtu kaja kama mwanasiasa, halafu watu nao wakapandikizwa ujinga, wakamwangamiza rais wao ambaye alikuwa anawapigania vyema. Matokeo ya kwamba jeshi la NATO hilo hilo ndio lilikuja kumuua Gaddafi. How can you keep the enemy to defend for you?
Unawezaje kumweka adui yako kuwa eti ndio akupiganie? Shetani siku moja akupiganie shetani. Ndiyo maana nasema kwamba watu wamejichanganya kwa sababu ya kukosa nuru. Ndiyo maana wanataka kumweka shetani awe mponyaji wao. Anayekuletea chanjo ndiyo huyo huyo kitengo cha huyo huyo shetani, halafu kikuletea chanjo, unategemea akuponye shetani? Never happen. Never happen. Anachotafuta ni control. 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 Sikia kitengo kingine ambacho shetani anakitumia katika mambo haya. Shetani anafanya hivi. Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivi katika Marko 3:23, anasema kama kweli hao magaidi na hilo jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, kama kweli wangekuwa ni watu wanaopigana eti kupigania amani. Yesu aliulizaga kitu kimoja. Marko 3:23 inasema, akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani mwenzake? Ndiyo maana Kongo kuna jeshi la Umoja wa Mataifa. Je, wale magaidi walishawahi kuondolewa? Shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Never happen. Wana uwezo wa kupiga vita Kongo na kuondoa magaidi, lakini wameambiwa na baba yao, hilo ni kundi langu, nendeni tu mkaigize watu kuona mnawalindia amani, lakini they have one agenda. Agenda ni moja, kuchukua mali na kuendelea kuitawala hiyo nchi. Na muhusika yuko ametulia kwenye mambo ya kidini huko, anaitwa wanamuita ndiyo baba wa amani. Wanamtafuta ni kwamba yeye ndiye baba wa amani, peacemaker wa dunia. Marko 3:24 Biblia inasema, na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama daima. Ni kwamba aliyekuwa nyuma ya Waseba ni shetani, na mkuu wa taifa la Waseba alikuwa ni shetani. Je, Waseba wanaondolewaje na shetani kama sio maigizo, kama sio movie ambazo tunachezewa? Inawezekanaje huyo huyo shetani akupiganie uhuru wa kidini, huyo ambaye ni yule yule? Never happen. Najua hamjaelewa vizuri, lakini mtanielewa mbele. Mkuu wa vikundi vya magaidi haya aliye nyuma ya pazia la UN, NATO, mpango wa serikali moja, na huyo huyo kitakachofanyika baada ya kupita kwa mpango wa serikali moja kwa dunia nzima, wanaokwenda kutekwa na kupigwa na kuuawa kama magaidi ni wengine kabisa, tena wasio na hatia kwa Ayubu. Sikiliza, kama Ayubu alivyokuwa hana hatia. Yani wanafanya wao ugaidi, halafu wanampa kesi yule ambaye amepingana nao. Kwa hiyo dunia inakuwa inaamini kwamba unajua lile shambulizi la Marekani alifanya Osama bin Laden. Kumbe alishawahi kufanya nao kazi, baadaye akashindana nao na wamefanya tukio, halafu yeye anahamishiwa kesi. Hiyo ndio njia ya shetani anayoifanya. Kwa hiyo msichanganywe na hivi vita vyote vinavyofanyika, malipukizi sijui Pakistani, Ufaransa, halafu mtu anakuja anasema amekuja ziara ya kutoa pole. Unajua kwamba wanalipwa kwa kupitia Benki ya Dunia. Unajua Benki ya Dunia kwamba ni benki ya Vatican? That is a deception, my friend. Ni uongo ambao umezilika, lakini Biblia inatusaidia kutupatia mwanga na kuprove hivi vitu ni nani muhusika. Nitaenda step kwa step, hatua kwa hatua. Biblia pekee inaweza kutupa majibu ya uhakika. Ayubu anasema alipata shambulizi la pili kutoka wapi? Kitengo cha pili ambacho kinatenda kazi na shetani na kipo duniani pia. Ayubu 1 mstari wa 16 inasema, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kuna kitengo cha majanga ya kutengeneza. Tunajua mwenye vita kwa Ayubu ni shetani. Sasa mtu ameona moto umeshuka, moto toka juu. Mwandishi wa habari media zikasema Moto umetoka mbinguni. Hivi kweli tunaposoma hapa, huo moto ulitoka kwa Mungu? Kwa hiyo kuna kitengo cha shetani kinahusika kutengeneza majanga ili kwamba yule mtu amwache Mungu awategemee wao. Wanaleta majanga wenyewe, mafuriko wenyewe. Na Nabii Ellen G. White anasema ya kwamba shetani amesoma maabara ya asili, maabara ya nature. Anajua jinsi ya kutengeneza moto wa kutengeneza na ukashuka kama umetoka mbinguni. Anaweza kutengeneza majanga ya tufani. Na haya vimbunga ni malaika wachafu wanafanya kazi pamoja na jeshi la wakuu wa giza kwa ajili ya kutengeneza haya. Kitengo hiki kilimletea janga la moto Ayubu. Teketeza kondoo, teketeza watumishi wake. Akabaki mmoja tu akasema moto umeletwa toka mbinguni. Sikiliza taarifa za habari zote ambazo unaambiwa kwamba kila janga eti ni pigo la Mungu kwa wanadamu kwa sababu wamegoma kuitii Jumapili. Sikiliza, ni uongo. Yaani huo moto wanatengeneza wao na wanajipendekeza kutoa suluhisho. Yaani shetani anatengeneza janga, suluhisho kwa Ayubu. Alimtumia mke wake Ayubu. Alimwambia Ayubu, aliambiwa na mke wake kwamba wewe mkufuru Mungu na ufe, kwa sababu yeye ndiye anayekuletea majanga haya. Hivi kweli msomaji wa Biblia, haya majanga aliyaleta Mungu au shetani? Ni shetani. Sasa mke wake yeye anasema yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndiyo asilimia kubwa ya vyombo vya habari ambavyo BBC watakwambia yalitoka kwa Mungu, Catholic Register News watakwambia yalitoka kwa Mungu, watakwambia kila janga linatokana kwa Mungu, afu wanakupa suluhisho ambalo hilo suluhisho ukienda kulipekua ndani ni ibada ya Lucifer. Kwa hiyo yani Ayubu alikuwa anatakwa amwabudu shetani, amwache Mungu ili majanga yakome. Biblia inaonyesha ya kwamba hao hao wanafanya vitu halafu wanapendekeza suluhisho ya kwamba shetani apewe serikali. Ufunuo wa Yohana 13:13 inasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele za nani? Za wanadamu. Ni nani huyo? Ni shetani. Vitengo vya vyama vya asili vinahusika 100% kwenye majanga ambayo yanafanyika. Vinahusika kuleta majanga halafu wanapendekeza kile walichokilenga wao. Mfano, mwaka jana tumeona Kilimanjaro kunawaka moto, mabweni yanawaka, kumbe wanaowasha ni wale wale, lakini wanataka lile ambalo wanalitaka wao likubalike kupitia hayo matukio wanayoyafanya. Vyama vya siri vimo, wanahusika pamoja na makundi haya ya waseba, yani magaidi wanaojiita ni magaidi wa kidini, lakini ni magaidi toka mwanzo, wala sio wa kidini. Biblia inaonyesha ya kwamba kundi hilo la pili limetekeleza sehemu yake na wanahusika katika kupeleka ajenda ya shetani. Kundi la tatu ambalo Ayubu lilimpata, tupate nini maana yake pia. Ayubu 1:17, Ayubu 1:17, Biblia inasema, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawazungukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Yaani kundi la pili lililomshambulia Ayubu ni Wakalidayo. Walifanya vikosi vingapi? Vitatu. Na wakawaangukia nini? Ngamia. Wakaenda nao wapi? Polini. Sikiliza, nini maana ya kundi hili la Wakalidayo? Wakalidayo ni watu gani? Katika Biblia tunaona ya kwamba waliteka ngamia na kuua watumishi wa Ayubu. Lengo walikuwa wametumwa na nani? Aliyevita na Ayubu ni Shetani, na aliwatuma. Kwa hiyo Ayubu aliona majanga, anaona Wakalidayo wanampiga, Waseba wanampiga, anajiuliza amewakosea nini? Shida ni Shetani. Kwa hiyo kuna makundi ya magaidi yanafanyika mpaka unajiuliza tumewakosea nini? Tunaona kwamba kule Msumbiji walianza kuja magaidi, tuliwakosea nini Tanzania? Kumbe kuna matakwa yao wanayataka. Waliona kwamba Waliona kwamba hayawezi kwenda, lazima tufanyeje? Lazima tushambulie, halafu tupendekeze suluhisho ya kwamba shida ni serikali. Shida sio serikali. Ukiona serikali inatikiswa, ujue kwamba target ya mwisho ya shetani ni watu kama Ayubu, wale wanaomcha Mungu ndio kinachowakwaza. Kwa hiyo ukiona hivyo, kuna dalili ya kwamba serikalini kuna mtu anamcha Mungu ambaye anakwamisha ajenda zao. Ndiyo maana wanafanya hivyo vitu, halafu wanapendekeza. Sasa wale watu vipofu wao ni kushangilia tu na kusema ngoja yafanyike mpaka atakoma. Lakini Mungu anakwambia kwamba Bwana atawakomesha. Kikombe hicho cha damu mtakinywea, watakinywea, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, ndiye Mungu wa kisasi. Mungu atalipa mwenyewe. Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kujiuliza ni kwamba kundi la tatu hili linaloitwa the Chaldeans ama Wakaldayo, nini maana yake? Biblia inaonyesha kwamba Wakaldayo waliokuwa nchi ya Babeli kule kwa kina Nebukadneza walikuwa ni wachawi, lakini wana dini pia ya kipagani. Pia waliwahi kuteka watu wa Mungu toka Yuda. Hawa sio hata Waislamu wala sio Waarabu. Hawa Wakaldayo sio kabisa, ni tofauti na makundi ya kigaidi mengine. Hawa Wakaldayo, Danieli 4 mstari wa 7 inasema, ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Wakaldayo walifanya kazi pamoja na wachawi na waganga na wanajimu kwenye ikulu za mfalme wa Babeli. Kwa hiyo pia tutambue kwamba hili kundi linapatikana serikalini. Wapo ikulu wanafanya kazi, bungeni wapo wanafanya kazi, lakini wana ajenda zao underground ambazo huwa ni za siri kwa siri. Yeremia 32:25. Yeremia 32:25 inasema, nawe ewe Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Anasema kama huu mji umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Ujue kwamba Wakaldayo ni tofauti na Islamic State. Wakaldayo ni tofauti na Boko Haram. Lakini hawa nao wanaweza kuteka hata nchi wakaitawala. Na nitakuja kukwambia nini kilitokea kwenye vita ya Rwanda, na Rwanda sasa iko chini ya control ya watu gani? Hawa, hiki kikundi cha Wakaldayo ndicho ambacho kilifanya kazi kwa kushirikiana na vitengo vingine, zote walitimiza kusudi moja: gaidi aliyesitirika afunuliwa. Neno jingine fungu katika Habakuki 1 mstari wa 6 na 7. Sikiliza, linataja Wakaldayo ni watu hatari sana. Inasema, kwa maana angalieni na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Mstari wa 7, hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana, hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Wakaldayo ni wapagani, wana vitengo vya kijeshi, huteka miliki au nchi kijeshi. Wanaweza kuteka eneo la mafuta na madini, lakini sio kama wanavyofanya magaidi wa Islamic State. Wao hufanya kama wanaweza kucheza mchezo wa kisiasa pia, au wakacheza mchezo wa namna nyingine, lakini wanajeshi na wanafanya kazi kwa siri. Lakini kitengo hiki unaweza kukibaini zaidi kwamba kinatumia mbinu gani. Danieli 1:4 huwa kinatumia mfumo wa elimu na vyombo vya habari, media, kina control media, yani vyombo vya habari na shule, elimu, vyuo na baadhi ya mahostali ndiyo wanatumia. Baadhi ya mahostali yako chini ya hiki kitengo cha Wakaldayo. Leo wanaitwaje kwenye Wikipedia na Google? Leo nikusomee fungu hili kwanza. Fungu hili katika Danieli 4 inaonyesha kwamba Danieli 1 mstari wa 4 inaonyesha kwamba akina Danieli walipopelekwa Babeli walianza kufundishwa elimu ya Kikalidayo ambayo ilikuwa ni elimu ya kijasusi ya wakati ule. Ilikuwa ni elimu ya kinini?
kijasusi ama Jesuit education leo. Kwa hiyo kitengo hiki pamoja na vitengo vingine, kijasusi, ujasusi huwa ni kitengo cha Roman Catholic, ni cha Vatikani. Na hiki kitengo ndicho kinahusika na maangamizi ya marais yoyote akishindana nao wanaweza kumtia sumu ama kuspray perfume ambayo ina sumu akafa taratibu. Ni kitengo hiki ambacho kinaweza kuiteka nchi na kuitawala, kinaweza kuteka maeneo na kutawala. Wanakuja kidini, wanakuja kielimu, wanakuja kwa ajili ya mambo ya afya. Ni cha siri kwa siri kitengo hiki, na wala ni kuwatambua ni ngumu mpaka ukiwa unishajua vitu hivyo kiundani, ndipo utajua nini mchezo wa shetani. Yote ni makundi ya kishetani na mamlaka ambayo shetani anaitumia ili kwamba wawe chini yake ni mamlaka ya Vatikani duniani, ambayo maana yake ni the diving serpent, the dragon. Wako serikalini, wako vyuoni, wako mahospitalini, wako jeshini, wako makanisani, wako mahakamani, wako kwenye jamii, wengine wanafanya biashara, wengine ni waendesha biashara tu za usafiri. Wao wanashirikiana ili kuhakikisha kwamba yeyote atakayekiuka wanavyotaka ajenda zao, kama ni atapelekwa hospitalini amalizwe kule kule, kama atapelekwa jeshi, jeshi liasi linaweza akatokea mtu mmoja akashawishi jeshi liasi. Wako kanisani, kanisani akitokea mtu mwenye msimamo mkali wa kidini, wao kazi yao ni kuneutralize dini, ni kuifanya dini iwe yenye isiyo na msimamo, ambayo inachanganyikana nao. Wote wanafanya kazi kwa siri. Kuna watu wanatekeleza mauaji ya sumu katika makanisa. Unaweza tu ukafanya ukawa na msimamo mkali ukagongwa gari, kumbe ni mchezo unaofanywa na Wakaldayo. Ayubu alivamiwa, walichukua mali zake, wakachukua ngamia wake wote na wakaua watumishi wake wote. Shida ni kwa sababu wamegombana na shetani. Lakini mwisho wa siku tunaona pamoja na kufanyiwa hivyo, Ayubu alisema jina la Bwana na lihimidiwe. Kitengo kingine kikatumwa. Lakini pia udhibitisho wa kundi hili la Wakaldayo ambao ni majasusi, Ellen G. White naye anaandika yafuatayo, anasema ya kwamba under various disguises the Jesuits worked their ways into offices of the state, climbing up to be the counselors of the kings and shaping the policy of the nations. They became servants to act as spies upon their masters. They established the colleges for the sons of the princes and nobles, and schools for the common people. And the children of the Protestant parents were drawn into an observance of Popish rites. All the outward pomp and display of the Romish worship was brought to bear to confuse the mind and dazzle and captivate the imagination, and thus the liberty for which the fathers and toiled had toiled and bled was betrayed by the sons. The Jesuits rapidly spread themselves over Europe, and wherever they went, they followed a revival of popery. Yani ni kwamba kuinuliwa kwa hili tabaka la majasusi yaliingia katika ofisi za maraisi na kutafuta kuwa kwenye vitengo vikubwa kama washauri wa rais. Angalia kwenye timu ama bodi ya kumshauri rais wa Marekani, wanaoongoza wengi ni watu gani? Asilimia kubwa ni majasusi. Walikuwepo Wayahudi 6, lakini sasa Wayahudi wamebaki wangapi? Wachache. Unaweza ukaona katika skrini hapo majina yao hapo. Unaweza ukaona ya kwamba wengi wamepachikwa majasusi. Kwa hiyo anachokitekeleza rais ni kila ambacho wanamshauri, na kusudi ni moja la majasusi. Ellen G. White amejibu ya kwamba ilikuwa ni revival of popery, yani ni kuinua, kuamsha tena upapa, kutawala dunia nzima, kutawala kila taifa, kuwa na nguvu, na ndilo kazi kubwa. Kwa hiyo usishangae kwa nini kuna watu wanakuwa na nguvu, yani unajua kabisa kwamba kuna mtu yuko nyuma yao, sio mwingine, ni Vatican. Kama ulikuwa ufahamu kwamba adui yako yuko ndani yako, Yuko pale pale. Unaweza ukamalizia na wewe utafiti mwingine. Sikiliza nikwambie, utaona kwenye somo ambalo tutagusia vita ya Rwanda ilikuwaje, utapata udhibitisho zaidi ya kwamba hapa tunachezewa ni Wakalidayo wale wale. Ndipo ambapo kundi hili la kijasusi kinafanya. Sasa kundi jingine ambalo lilitumwa kwa Ayubu ni lifuatalo. Ayubu 1:18 inasema, huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona. Kitengo cha kutengeneza vimbunga, kitengo cha climate change. Wanaposema climate change, kumbe majanga yanatengenezwa na makundi haya haya. Kundi la nne ni la kutengeneza upepo ambao unaonekana sijui umetoka kwa Mungu, lakini ule upepo uliangusha nyumba na ukaharibu. Lengo Ayubu amwabudu shetani. Ayubu naye hakuchenji, akasema mtetezi wangu yu hai. Kundi la mwisho, baada ya kundi la kutengeneza majanga ya vimbunga, hayo yote wanahusika ni kundi moja, lakini wamegawanyika. Wengine wako kidini, wengine kisiasa, wengine kitabibu, kiafya. Yote shirika la afya yote ni mawakala wa shetani tupu. How can we trust the devils? Ni kwa sababu ya upofu. Ayubu 1:19 inaonyesha, tazama upepo wenye nguvu ulikuja. Wenye nguvu maana yake ilikuwa ni tsunami ama kimbunga, ni upepo wenye nguvu. Hapa shetani alitumia kitengo cha giza cha kutengeneza majanga. Tena kilicholeta moto ndicho kilileta kimbunga. Haya yote ni utendaji wa pepo wabaya. Malaika walioanguka na siku hizi za mwisho wanafanya majanga, watafanya kupita kiasi hadi dunia ishawishike kuwa majanga yanatoka kwa Mungu na watu wa ulimwengu wamkufuru Mungu wa mbinguni. Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usalama wetu ni kumcha Mungu. Watapiga, lakini Mungu atakuja kujibu. Afadhali Mungu anaruhusu mambo yatokee kuwapima watu wa Mungu, lakini mwisho itajulikana. Wanaomcha Mungu hawatachenji imani yao kwa Mungu, bado watasema Mungu ndiye mtetezi wetu, mtetezi wetu yu hai. Haleluya. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza, sikiliza, inasema mstari wa kwanza Ufunuo 7 inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Kuna malaika wanne ambao wanazuia haya mambo shetani asiyafanye, lakini kuna wakati wanaenda kuachia ili dunia ilete mchafuko, ili watu wanaomcha Mungu wajulikane na washetani wajulikane, na wale ambao wako pande mbili watachagua tu ule upande laini. Nukuu kutoka Great Controversy ukurasa wa 589 aya 2 nasema, shetani hutenda kazi kupitia mambo madogo madogo, pia hukusanya mavuno yake ya roho zisizo tayari. Amesoma siri za maabara ya asili, maabara ya nature, na hutumia uwezo wake wote kuongoza elementi hizi kadri Mungu anavyoruhusu. Wakati aliporuhusiwa kumtabisha Ayubu, kwa haraka kondoo na ng'ombe na watumishi na nyumba na watoto walifagiliwa mbali. Taabu moja ikafuatiwa na nyingine kwa wakati mfupi. Ni Mungu akingaye viumbe vyake na kuwazingira kutoka kwenye nguvu ya mwenye kuharibu. Lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dhihaka juu ya sheria ya Yehova, na Bwana atafanya kama vile alivyosema kuwa atatenda. Ataondoa baraka zake juu ya dunia na kuondoa kinga yake juu ya waasi wa sheria yake na mafundisho na kuyalazimisha wengine kufanya hivyo. Shetani ana nguvu juu ya wale ambao Mungu hawalindi. Atawarehemu na kuwashindia baadhi ili kuendeleza kusudi lake, na shetani ataleta taabu juu ya wengine na kuwaongoza wanadamu kuamini kuwa ni Mungu anayewataabisha. Kwa hiyo swala la kumtegemea Mungu na kutegemea kinga ya Mungu Ni la 100% ni salama. Wapo watu wanamkosoa Rais John Pombe Magufuli. Mimi sio mwanasiasa, lakini niwaambie ukweli ni kwamba mnaomkosoa ni kwa sababu ni vipofu na hamjui nini kinaendelea nyuma ya pazia. Ipo siku kama msiponielewa leo, hata malaika wa mbinguni angeshuka angesema kushuhudia, mngesema hajatumwa na Mungu. Lakini time will tell. Msemo wa wazungu wanasema muda utaamua. Time will tell. Tutajua nini kilicho mnachokishabikia. Mungu anaonyesha ya kwamba Mungu ndiye kinga ambaye atakinga watu wake na ndiye atakayetuokoa. Ayubu 2 mstari wa kwanza. Likaja shambulizi jingine, akaletewa ugonjwa wa kushangaza, ngozi kwa ngozi, na Mungu aliruhusu ngozi kwa ngozi. Sasa kaguswa uhai. Sikiliza, kuna kitengo cha shetani kinahusiana na kutengeneza magonjwa, ambao wanaitwa Big Pharma, ambao wanaitwa shirika la afya, ambao wako akina Dr. Anthony Fauci, ambao wanasimamia kutengeneza virusi vya ukimwi, virusi vya corona, virusi vya Ebola, virusi vya vipindupindu, homa ya mafua ya ndege, virusi vya Zika. Hao ndio kitengo cha magonjwa cha shetani na kiko chini ya Vatican. Wote waulizie. Angalia ni wapi alisoma Anthony Fauci. Anthony Fauci ambaye ameshughulika katika kutabiri corona kwamba itatokea kipindi cha Trump, na bado ndiyo aliyehusika ile taasisi inayohusika na magonjwa nyemelezi. Hao ndio wanaotengeneza na ndio wanaoshawishi na wanalipa vyombo vya habari vyote, BBC, CNN ni vitengo vyao, ni propaganda mashine ambazo zinatumiwa kwa ajili ya kuhamasisha ulimwengu uchague lililo suluhisho walilolipendekeza wao, kumbe ndio target. Kitabu kinachoitwa Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 14 aya 2 inasema, Shetani anaweka mipango yake kwa haraka kwa ajili ya pambano kuu la mwisho. Wakati wote watachukua watu wote wa dunia watachukua upande wao. Baada ya Injili kuwa imehubiriwa ulimwenguni kwa takribani miaka 2000, Shetani atawasilisha kwa wanaume na wanawake matukio yale yale ambayo aliwasilisha kwa Kristo. Kwa namna ya ajabu amefanya falme za ulimwengu katika utukufu wake kupita mbele yao. Hizi huwaahidi wote ambao wataanguka na kumsujudia. Hivyo anatafuta kuwaleta wanadamu katika himaya yake. Wapo watu ambao wao wanadanganyikwa na shetani akiwaambia nitawapa pesa, nitawapa maisha, nitawapa hiki, nitawapa hiki. Mwisho anakumaliza we mwenyewe. Akina Gaddafi alitumika Freemason, alikuwa na degree 33, lakini waliomuua ni watu gani? Ni wao wenyewe. Kosa moja wanasahau yote uliyowatendea. Je, shetani kweli ni rafiki? Achana nao, fuata Mungu, nyosha njia ya uzima ambayo itakuwa na 100%. Hata ukifa utaishi. Hata ukifa utaishi. Bwana anakuja, atafufua walio wafu. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 53 na aya 9 inasema, hatupaswi kudanganyika juu ya matukio ya ajabu ambayo shetani ataambatana nayo. Punde yatatokea. Neno la Mungu linatangaza kuwa shetani atatenda miujiza. Neno la Mungu linaonyesha, swali ni kwamba haya makundi yote yanayotengeneza magonjwa, majanga na mashambulizi ya kigaidi, lengo muhusika ni nani? Twende katika Biblia, nataka tuonyeshe vitu vichache alafu tunafunga somo na kusubiri somo linalofuata. Inaonyeshwa kwamba katika kitabu cha Mungu, katika Biblia, kuna jambo lilitokea kati ya Herode. Wakati tunataka tuangalie kwamba Mathayo 14 mstari wa 6 inasema ya kwamba hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Mstari wa 7, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Ndipo Biblia inasema, naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika.
Lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa kwenye kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Swali, aliyetekeleza mauaji ya Yohana Mbatizaji ni nani? Ni ule kijana aliyetumwa kwenda kumkata kichwa Yohana. Je, aliyeagiza ni nani? Ni mtoto au ni mama? Aliyeagiza ni mtoto, alishinikizwa na mama. Ahadi ilitimizwa na Herode. Haya, ona sasa mtandao wa shetani. Nataka nikufungue kidogo uelewe. Magaidi wanapokuja kushambulia nchi, huwa kuna mtandao wa mamlaka zaidi ya tatu. Zaidi ya tatu. Kulikuwa na aliyemfyeka kichwa Yohana, kulikuwa na yule binti akaenda kukabidhi kwa mama aliyetoa ahadi ya kwamba nitakupa, ni mfalme Herode. Kwa hiyo anayekuwa ameahidia, kuna watu wangapi? Kuna aliyemkata kichwa, gaidi mwenyewe aliyemkata kichwa aliyetumwa. Kuna mtoto, yani binti aliyeahidiwa hiyo zawadi. Kuna mama ambaye ndiyo shinikizo, halafu kuna mfalme ambaye yeye anashughulikia ajenda, anatoa amri. Ni maamiri jeshi. Maamiri jeshi wa nchi nyingi wamekula rushwa na hawamchi Mungu, wanaabudu mashetani. Wanaagiza tu chochote, wanasema nitakupa. Anafanya tu chochote, nitakupa. Shinikizo la kuchagua kichwa cha Yohana ni mama aliyeshabikia kwamba omba kichwa cha Yohana, binti ya kujichagulia. Na kwa nini alikuwa anachukiwa? Ni kwa sababu Yohana aliwahi kuambia ukweli kwamba wewe umeoa mke wa ndugu yako, ni dhambi. Kwa hiyo hata mfalme mwenyewe alisikitika, mbona wameomba kitu kigumu hivi? Unajua ni nini? Kuna baadhi ya mambo serikalini marais wanaagizwa watekeleze, ambayo wanaagizwa kutoka Vatican, mama wa makahaba, wanaagizwa mpaka wenyewe wanashangaa kwamba hili nalo. Mfano kwenye BBC inatuambia Papa aliruhusu ushoga, marais walishindwa kuelewa hadi hawa wanaruhusu mambo ya ushoga. Wapi tunapoenda? Mama ndiye aliomba kichwa cha Yohana, mama ndiye alishinikiza, halafu majeshi ni kutekeleza kwenda kukata vichwa vya watu. Lakini aliyepewa kichwa yeye mwenyewe alikichukia tena. Alipewa fuvu la kichwa, unalitumia nini? Faida yake nini? Ni matokeo ya kwamba dhambi ya kumchinja mtu aliyekuwa mtangulizi wa Yesu imeandikwa, watakutana na hukumu mbele kule, watafufuliwa, watakinywea kikombe. Mungu hajaiacha hii dunia mikononi mwa mwanadamu yeyote. Hii dunia ina mwenyewe. Chochote mnachokifanya, wanachokifanya, sikiliza, dunia ina mwenyewe. Ipo siku atashuka mwenyewe kwa ghadhabu yake. Lakini sasa anatuma ujumbe ambao ni wa Eliya. Dhambi mnazozifanya za mauaji watu hao, mamlaka hizo, sikiliza, hakuna hata moja ambayo imefichika machoni pa Mungu. Malaika wamerekodi, na kama msipotubu na kubadilika, hukumu inakuja. Miaka imebaki 10 tu, 11 ikizidi sana. Na hata wao wanajua ya kwamba miaka inachelewesha, lakini shetani anawadanganya kwamba watashinda pambano, watatawala dunia milele. Never, it will never happen. That is a lie. That is the devil. Anawadanganya tu. Haya, udhibitisho mwingine, Ufunuo 17. Ni nani muhusika? Ni nani gaidi aliyesitirika? Ni je, ni hawa Waseba? Ni hawa makundi ya Kiarabu? Ni hawa akina Fauci, akina Bill Gates? Ni hao? Ufunuo 17 mstari wa 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu, ambapo tunajua mnyama ni nini? Ni mamlaka ya kiserikali. Sasa mwanamke ameketi juu ya mnyama, maanake mnyama naye anaendeshwa. Kuna serikali zinaendeshwa na mwanamke, ambayo Ufunuo 17 mstari wa 18 inasema huyo mwanamke ni mji ule mkuu, yani kanisa ambalo linamiliki nchi na ndipo lina nguvu Juu ya wafalme, lina ufalme juu ya ufalme. Sasa linaonyeshwa kwamba limekalia mamlaka ya mnyama huyu mkubwa ambaye ni ufalme wa Roma ya kisiasa. Haya, twende tukaangalie kati ya mwanamke na yule mnyama, nani ameshikilia kikombe cha damu cha wale wote wanaouawa? Ufunuo 17 mstari wa 4 nasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu. Dhahabu inawakilisha utajiri. Kwa hiyo kwamba kanisa la Roma ndilo linachukua utajiri asilimia kubwa. Marekani sio nchi tajiri duniani, China sio nchi tajiri duniani. Nchi tajiri duniani ni Vatican, na ndiyo inamiliki World Bank. Proof ya kila kitu. Neno la Mungu linaonyesha, Biblia inasema aliyekuwa na dhahabu ni mwanamke, mnyama ndiye anabeba. Yeye ni kutuma tu kutekeleza, nitakupa chochote. Mataifa haya 10 ambayo ni pembe 10 kwa huyu mnyama, Ujerumani, Ufaransa, Marekani, yote yanatekeleza kwa ajili ya faida ya yeye, yanapeleka kule. Mavyama ya magaidi walioko kule Syria, Kongo na kule Vietnam, kule Afghanistan kwenye mafuta, yote utajiri unapelekwa Vatican, lakini ni siri kwa siri, underground. Neno la Mungu linasema huyu mwanamke naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati. Alikuwa amelewa na nini? Na katika kipaji cha uso ilikuwa limeandikwa jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Mstari wa 6 nasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Neno la Mungu linauliza sasa, mwenye kikombe cha damu ni mwanamke au ni mnyama? Je, ni hizo serikali au ni yule kanisa? Jibu, kanisa ndio limebeba kikombe cha damu, mama yule. Kwa hiyo katika majanga yote yanayoendelea, ambaye ni muhusika gaidi aliyesitirika ni Vatikani, wala sio kitu kingine. Kama mlikuwa mjaelewa, hii vita tulionayo sio vita ya dhidi ya Marekani. Marekani anafanyeje? Na yeye amepandwa na mwanamke underground. Ninakupa ushahidi kidogo katika magazeti yafuatayo. Ajenda zinazotajwa na Vatican ndizo zinatekelezwa na Marekani na Umoja wa Mataifa. Hujajua tu, bado tu hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mwanamke ndiye amebeba damu. Kwa hiyo aliyebeba damu ndiyo nani? Gaidi aliyesitirika ni yule mwanamke aliyebeba kikombe cha damu, sio yule mnyama. Lakini anayehusika ni mnyama na zile nchi 10 na mavyama vya magaidi, lakini muhusika yuko anastarehe. Anastarehe, yuko kama yuko kidini kidogo, yuko kidini kidogo. Ni vazi limefichwa kwa Ukristo, lakini ndani yake Biblia inasema ni makazi ya ndege wachafu na mashetani. Alilolikusudia Lucifer ndio linatekelezwa. Mpaka hapo nuru ya Mungu ikuangazie mpenzi mtazamaji. Yote haya sijayapata kwa siku moja. Yote haya ni utafiti yakinifu na mafunuo ya Mungu, sijayapata siku moja. Na Mungu amesema kama nisiposema sasa, mimi nitakuja kudaiwa kwamba mbona nilikupa siri, mbona hukuambia watu? Na mimi ninasema nimewapa siri zote, japo naweza kuhatarisha maisha yangu, lakini nimewapa siri zote ili muokolewe, ili sio kuhukumiwa, bali nimewapa siri ili mchague upande ulio sahihi. Uchaguzi ni wako, uchaguzi ni wangu, kila mmoja atafanya maamuzi yake, kwa maana kwenye hukumu everybody will stand for his own. Kila mmoja atasimama kwa ajili yake mwenyewe. Na mimi ninakushawishi, ninakuita kwamba chagua upande wa kweli na haki, na kila ambacho Mungu amekifunua utakuwa salama. Ila ukitaka usiwe salama, endelea kutekeleza mashetani, endeleza kutekeleza ajenda za shetani, utakutana na kila ambacho kinaitwa kilio na kusaga meno.
Lakini wale watakatifu wa Mungu japo watauliwa na kuteswa na kupelekwa magerezani, lakini Bwana atakuwa nao. Sikiliza, hata Stefano wakati anapigwa mawe alikuwa akiimba, alitazama kwa imani mbinguni, aliona Yesu amekaa mkono wa kuume kwa nani? Kwa Baba. Haya mateso na mauaji hayawezi kututisha chochote tukiweka imani kwa Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo Bwana wetu. Tayari pambano linaenda kumalizika miaka michache tu. Na hizi ajenda zao zote zina miaka 10 tu, ndugu yangu na rafiki yangu. Stand for the truth. Kwa hiyo rafiki yangu, mimi nakuita, iwe ni kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, mimi ninachokusini kwamba kama Yesu alijitoa na Yesu yuko karibu kurudi mara ya pili, it is our choice, ni uchaguzi wetu. Atakuja kama mhukumu kwa waovu, atakuja kama mfalme mkombozi kwa wale wamchao. Mimi nachagua Yesu aje kama nimfurahie kama mkombozi wangu, lakini sio kumwona Yesu unaanza kuogopa na kukumbuka ulioyafanya na faida yake hamna. Mama yule aliyeagiza kichwa cha Yohana aliambulia nini? Alitazama kichwa kinamshangaa cha mtu aliyechinjwa. Faida yake nini? Faida yake nini? Mafuvu na damu za watu ambao wasio na hatia. Ni roho za mashetani zinawaingia watu. Na naomba kwamba kama unachagua leo kusimama upande wa Mungu, I want to pray for you. Na nataka nikuombee. Ninataka nikuombee kama uko tayari. Ninaomba wewe mwenyewe piga magoti ulipo ama fumba macho yako na kuombea kwa ajili ya Mungu kukulinda, na Mungu atatupigania wote wanaosimamia ukweli. Ulinzi wa Mungu ni 100%. Hakuna mashaka kwa Mungu tena. Hakuna, kuna mwingine nani? Ni nani mwingine ambaye tutamwamini na atatulinda? Kwa sababu wao watakwambia tutakulinda sisi leo na kesho, wanaweza kukusaliti muda wote. Wanajeshi wanaweza kukusaliti. Aliye wa kutegemea sana ni Mungu wa mbinguni. Tuombe Mungu. Tumwombe Mungu. Fumba macho, nataka nikuombee mpendwa mtazamaji. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na lihimidiwe kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru kwa yote uliyoyafunua. Asante Baba kwa nuru hii ya ajabu. Asante Baba kwa maana Roho wako Mtakatifu atatufundisha kikamilifu zaidi. Baba, kuna watu ambao nia yao ni kusimama upande wako. Walikuwa wakitafuta kujua, sasa wameprove hivi vitu, kumbe ni kweli walivyokuwa wakifikiria. Wengine ni nje ya kile ambacho walikuwa wakidhania. Baba, tunakuomba Roho wako Mtakatifu awadhibitishie mioyoni mwao. Tunakuomba, wapo wanahitaji kusimama kwa ajili yako. Ulisema utatupa msaidizi, yeye Roho wa kweli atatupa ujasiri, kwa maana wewe hujatoa roho ya woga. Wale wanaoogopa Baba, wapatie roho ile ambayo sio ya uoga, roho ya ujasiri ambayo inatokana na Roho wako Mtakatifu. Tunakuomba umbariki kila mmoja, hata serikali naomba Bwana. Kuna watu wako wamo mle, tunakuomba wapiganie wanapozingirwa na maadui yote na vitengo hivi vya shetani. Bwana, wakomboe, waokoe katika mikono yao na hatimaye wakamalize kazi yako. Ibariki video hii, bariki kila atakayetazama, kila mtu akamwone Yesu. Ni ombi langu la dhati kwa jina la Yesu, amen.
Nikiwa na Yesu, yeye huniongoza, nitasonga daima kwenda kwa Baba Mungu. Nitaitamania siku hii ya haraka, ile siku ya mwisho ya kukata maneno. Nitaitamania siku hii ya haraka, ile siku ya mwisho ya kukata maneno. Shida nyingi za dunia hukuleta karibu kwa Mungu au ni kwa shetani.
Ikiwa